Kiongozi Mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei amesema kwamba nchi yake ina ushahidi unaothibitisha kwamba kupinduliwa kwa Rais Assad wa Syria ulikuwa mpango wa Israel, Marekani na jirani mmoja wa Syria ambaye hakumtaja. Khamenei, ambaye nchi yake imekuwa mshirika mkubwa wa utawala wa Assad, alisema kupinduliwa kwa Bashar al-Assad hakutadhoofisha Iran. Huku haya yakijiri, waasi wa Syria wametangaza kuwa vikosi vyao vimechukua udhibiti wa mji mzima wa Deir ez-Zor mashariki mwa Syria pamoja na uwanja wake wa ndege wa kijeshi, kulingana na msemaji wao Hassan Abdul Ghani. Abdul Ghani aliongeza kuwa udhibiti wa mji huo unakuja baada ya kukomboa eneo la vijiji la mashariki na magharibi la Deir ez-Zor na kutoroka kwa vikosi vya serikali na wanamgambo wa Iran kutoka humo. Iran inatajwa kuwa mmoja wapo wa waathirika wakubwa wa kuporomoshwa kwa utawala huo, hasa kupitia kile kinachofahamika kama muungano wa mapambano ambao unaongozwa na taifa hilo la Ghuba ya Uajemi na ukijumuisha Yemen, Syria, makundi ya Hezbollah nchini Lebanon na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kevin Sewe, Mwanzo TV.